Mwanza.
Asasi isiyo ya kiserikali inayojihusisha na kutoa elimu kwa vijana TAYOA imeipongeza serikali kupitia Wizara ya Afya na Tume ya Mawasiliano kwa ushirikiano wanaowapatia. Wakizungumza na TBC wakati walipotembelewa na wabunge watano kutoka nchini Marekani, wamesema kupitia ushirikiano huo imewawezesha kufanya kazi kwa ufanisi na wanaamini ujio wa wabunge hao ni moja ya zawadi kubwa kwao.
Wabunge hawa ni kwamba kwanza ni fursa nzuri sana kwa Tanzania nzima, sio kwamba tu TAYOA. Wabunge hawa wanaongea kwenye bunge la Marekani kule, wameona jinsi kazi inavyofanyika na wamefurahi, wameona kazi ni nzuri. Kwa sababu hiyo bado kwamba ni kitu kizuri kwa Tanzania, ni kitu kizuri kwa Afrika, kwa sababu ya kwamba imeonyesha kwamba hata misaada wanaotoa au hela wanazotoa, na vile kuna nafasi, kuna baadhi ya wabunge walikuwa wanaongea na mimi walikuwa wanasema tunafikiri kwamba tunaweza kufanya kazi yetu kubwa ya ubalozi wa kusaidia kutangaza taifa letu, kuelezea uzuri wa taifa letu na kufanya kwamba watu waone kwamba Tanzania kwa kweli, na wajue kwamba kweli Tanzania ni sehemu nzuri ya uwekezaji. Na
Ujio wa wageni hawa utakuwa faida sana kwetu, kwa sababu moja kabisa tunategemea misaada kutoka kwao. Hivyo kwa kupitia misaada hiyo tunaweza kuendeleza shughuli zetu za kuwasaidia watu, kusambaza elimu juu ya virusi vya ukimwi, unyanyasaji wa kijinsia na afya kwa ujumla.
Ujio wao sio tu wamekuja kuangalia TAYOA, kutembelea TAYOA, lakini pia wamekuja kujifunza namna ambavyo watu wa Tanzania wamekuwa wakinufaika na fedha ambazo zimekuwa zikiletwa Tanzania na Afrika kwa ujumla kwa watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia ikaboresha huduma nyingi kuhusiana na virusi vya ukimwi na ukimwi. Kwa mfano, TAYOA amekuwa akitoa huduma za kuponya virusi vya ukimwi kwenye jamii. Wao wamekuja kujifunza namna ambavyo watu wamekuwa wakinufaika na huduma hizo kwenye jamii.
Sheila Jackson Lee na Steve King ni miongoni mwa wabunge waliowatembelea TAYOA wakiwa wameambatana na familia zao. Naibu